Hujambo mpenzi mtazamaji, salamu alaikum. Ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025, ikiwa ni siku ya Jumanne. Hii leo tunaangazia maswala kuhusiana na mapenzi na mapenzi tu. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne, kunradhi, tunaangazia maswala ya jamii na vile vile maswala ambayo inahusiana na kindoa. Manake siku ambazo tuko, mapenzi yamekuwa ni kama yanasumbua watu wengi, haswa vijana. Vile vile pia watu ambao wako kwenye ndoa, unapata mtu ako kwenye ndoa lakini bado anacheza cheza na wasichana wasichana, lakini ana mke nyumbani. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia masuala hayo. Kumbuka kwamba tuna Cynthia Nyambura ambaye tulikuwa naye wiki zilizopita, ni mtaalamu wa masuala ya jamii, na vile vile nina Felix Waithenya ambaye ni kijana ambaye amekapitia, atakuwa anatupa taswira ya jinsi mambo yalivyo. Kisha nina Morgan ambaye ni Gen Z, atakuwa vile vile anatupa taswira kamili. Kwa hivyo karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Zungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV _13. Mie nafahamika kama Pius Kariuki na dira ya mabadiliko inang'oa nanga sasa hivi. Hamjambo?
Jambo.
Hatujambo.
Labda tu kwanza kwako jina kwa haraka haraka tunapoendelea.
Mimi naitwa Morgan ama mniita Skutezo. Hello.
Top shota.
Bana ja.
Alright. Tuende kwako.
Asante sana kwa kunialika tena. Again, I go by the name Cynthia Nyambura. I hope hapo hivyo umeshika notebook yako na pen, tuendelee, uendelee kusoma.
Thank you very much. My name is Felix Waithenya na nimefurahia kuwa mahali hapa.
Karibuni sana.
Asante.
Kama jinsi nilivyokuwa nimesema, leo tunaangazia maswala kuhusu mapenzi. Tukianza nawe mtaalamu, labda kwa wale watu ambao hawaelewi mapenzi au love kwa lugha ya kimombo ni nini?
Love. What I would say is love it's venye tu unajua, wacha tu nianze kidogo na kusema hapa hivi love si love ile tu ya mapenzi yenye tunajuanga ile ati ya a boyfriend and girlfriend, ile ya wife and husband, no. Tukiongelea mambo ya love tunaongeanga so in general, ndo kwa mwenye tu kama sijui ama una mpenzi, una mpenzi?
Yes.
You have a lover? Una?
Tuseme ni kupangia, ni kwenye maharakati ya kujua kama ntapata ama naku.
Aha, kama Sasa like him mwenye tuseme amezoea ile connection ya friendship, that's also love. So I would like to say love is just that strong connection between two people ama love for something na kitu.
Na leo tunaangazia maswala haswa kuhusu relationships. Kuna huu kijana ambaye amepitia, labda tupe tu taswira ya jinsi maisha yake yalivyokuwa, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea. Karibu.
Nataka nianzie
Tupe tu kwa kifupi tu jinsi ambavyo ulipatana naye, maanake ulikuwa umenipa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa, jinsi ulichukulia ile jambo namna gani.
Mahali ambapo tulipatana ni kwa kanisa. Unajua tena sisi ni watu ambao tunapenda Mungu. Na akiwa pale mbele akiimbisha waweza Bwana, mimi nikaona ule ananifaa. Pale kidogo kidogo kurusha mistari na nikakubalika. Hivi tena baadaye kidogo kidogo, sijui mambo yalienda namna gani, sijui akaona kaa nimebadilika. Binti ya wenyewe akasema hataki mtu kama mimi. Unaona sasa hapo ukaachwa kwa mataa ukiwa umesimama.
Labda ulikuwa unajukumika kumpa kila kitu, manake siku hizi wasichana akitaka umpe za saloon utampa, akitaka umpe za nini, yani yeye ni kuitisha. Ulikuwa na hiyo tatizo ya kumpa?
Si sana, lakini unajua tena ukiwa na mtu kumtreat si vibaya. Ile unamtreat, unampeleka out kidogo. Naam.
Haya, utakuwa unakuja kwake ili umpe majibu. Gen Z siku hizi hamtulii. Leo uko kwa huyu, kesho uko na huyu, kesho yake uko na huyu. Ni nini hufanya nyinyi kama Gen Z kuwa na wasichana karibu watano?
Mara ya kitu ya kwanza unaangalia, sadi msee leo utataka kuvaa hivi, kesho uvae hivi vingine, si ndio? Sasa kuna venye leo uko na huyu juu huku na kitu alikubamba nayo, si ndio? Na kila mtu si ati anakuanga hivi, utasikia huyu anaitisha za saloon, sijui za nywele, makucha. Si ako na kucha, mbona anataka kuwekelea kucha ingine juu ya kucha, si ndio?
Sasa tena ukitaka kuna mwingine utamwendea juu ya kimwili sasa.
Mhm.
Kuna mbogi ingine inapenda wale ambao wana vitu, si ndio?
Mhm.
Kuna wengine wanapenda wenye wamesimama tu, si ndio? So unaona hiyo ndio itafanya unaenda ukizunguka zunguka juu manze yenyewe huwezi tulia juu tena wasichana leo atasema ni wewe, ukishatoka zabe kwako ni kwa mwingine sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ni yako ukiwa nayo, ikishatoka si yako.
Mhm. Kwa hivyo unasema kuna ule wa kumpamba, kuna ule wa mwili, yaani kila mtu ana kazi yake.
Jo.
Haya, mtaalamu, inafaa hivyo au mtu anahaswa kama kijana kaa huyu anapaswa kuwa tuseme kwenye mahusiano wasichana wangapi haswa?
Mhm. Ah ah. Mhm. Wasichana wangapi?
Au ni mmoja?
Ama ni mmoja? Like pale hivyo nikiwarudisha pale hivyo kwa Biblia.
Mhm.
Tulimuona Adam alipewa Eve peke yake.
Mhm.
Hakupewa Eve na Hannah ama Eve na Esther.
Mhm. Mhm.
So Mungu akitoa pale hivyo ubavu alitoa ya mmoja, hakutoa ya wengi.
Mhm.
Sasa Gen Z wanakosea kitu moja.
Mhm.
Like wanataka kuna mwenye tu anaangalia I want a woman mwenye ako na shape, ni mrembo yani ako na hii color, then unapata hakuna mwenye ameumbwa hivyo venye mnataka.
Mhm. Mhm.
Ai.
Anakosa maybe ameumbwa hivyo ako na hiyo color unataka, ako na hiyo mwili yenye unataka, anaongea na hiyo sauti yenye unataka, but tabia unapata tena si ile unapenda.
Mhm. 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 Haya, si vile. Mhm. Kwa hivyo anapaswa kuwa na mmoja.
Yeah, lakini niki support the other side, there are these people who say a complete man is a man with one beautiful wife and one side chick, of which kidogo hapo walipotea, walipotozwa.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nikijazia kwake, mi ndasema sisi si wakina Adam.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Sisi ni wakina Solomon na David.
Ehe.
Mhm.
Two heads are better than one.
Ehe.
Mhm. Lakini si kichwa yako na kichwa yake ni two heads.
I see. Mhm.
In fact anafaa kuwa na saba.
Mm.
Mhm.
Mwanaume mmoja
Mhm.
Mhm.
anafaa kuwa na mabinti saba.
Saba.
Hiyo ni statistics,
Naam.
Mhm.
but pale hivyo Mungu akikuumba, ali make sure wewe amekuumbia ubavu wako.
Ehe. Mhm.
Mmoja.
So there is no way like Mungu atatoa, akikutoa hizo zote utabaki na nini?
Mm.
Hakuna. So acha
Hakuna.
Ah, labda nikuje kwako, unasema anafaa kuwa na wanawake saba.
tu.
Mm.
Ni wapi kumesemekana hivyo?
Ni kwote watu husema hivyo, ukiangalia statistics zinasema hivyo.
Mm. Mhm.
Mm.
Mwanaume mmoja
Mhm.
Mhm.
kidogo unafaa kuwa na mabibi saba.
Mhm.
Si wengi, usipitishe saba.
Mhm.
Mhm.
Unafaa kuwa na saba.
Mhm.
Okay.
Ehe, maana yake ya kuwa na saba ni nini?
Pia mi sijui kwa maana sijafika pale pa kuoa,
Ehe.
Mhm.
lakini mi sijui
Ehe.
Unajua ni ile generation yenye inafuata science.
Mhm.
There's these people wenye wanasemanga I don't believe kuna kuanga na God, I just believe sisi hizi vitu zote zinakuanga ni science.
Mhm. Mhm.
So wamepotozwa pia
na sayansi.
Mhm.
na sayansi.
Haya, Morgan, kuna kitu ulikuwa unataka kusema. Mhm.
Hakuna mtu ako na mbavu ya mwingine.
Mhm.
Mimi na mimi nitasema.
Mhm.
Nilikaanga chini nikahesabu nikaona zote zinatoshana ni ngapi. Si ile kusema ati Mungu alipeana mbavu moja, uongo.
Mhm. Mhm.
Mungu alisema fill up the earth.
Mhm.
Na huwezi jaza the earth mkiwa wawili.
Mhm.
Ehe. Kwa hivyo lazima uwe na bibi wengine,
Na wengi.
Mm.
lakini pia mnaweza jaza. Kuna mtu ana mke mmoja na watoto hata 30 au eh.
Hata kuna huyu mwenye alikuwa na watoto 42.
Mhm.
Si alijaza dunia tena nayo huwezi kaa hivi ati useme utajaza dunia. Kwani utazaa watoto wangapi ndo dunia ijae? Ujue dunia sahii haijajaa, imeishi watu wameishi kusema zaeni tujaze na bado haijajaa bado.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe mmoja unafikiri utakuja kuijaza?
Mhm.
Sasa wewe utazaa 42.
Haya, lakini hatuko na shida ya mwanamume mmoja kuwa na wake watatu, wanne, saba, hatuna shida, lakini ina madhara yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanzo ule mmoja atakapogundua kwamba wewe una mwingine, hapo ndo unasikia kwamba kuna wale ambao wanauana, kuna wale ambao wanafanya mambo mabaya, hata kuna wengine wanajihusisha kwenye mambo ya ulevi.
Mhm.
Hapo wewe ni kama inakupa madhara.
Sasa mimi kwa sijui mandhara, mimi acha nikuelezee kitu.
Mm. Mhm.
Nikuulize, tuchukue hii kikombe, tuweke maji hapa ndani, si ndio?
Mhm.
Mimi nikuje niingishe mkono, Felo akuje aingishe mkono, wewe ingishe mkono. Sitakuwa chafu huwezi kunywa.
Mhm.
Mm.
Lakini hiyo bairo niweke kwa mdomo, sitaosha nitakupatia na utatumia.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona, wasichana hawezi kuwa na watu wengi.
Mhm. Lakini kijana ndo unaruhusiwa kuwa na wengi. Ai, Haya, nije kwako.
Mm.
Hatukatai, wewe kama kijana unaruhusiwa kuwa na girlfriends wanne, girlfriends watano, lakini huoni kwamba inaleta madhara wewe kama kijana unapata labda kuna ule atakuja kugundua, "Hey, huyu kijana ananichiti." Hapo itakuwaje?
Madhara iko, kwa maana ukiwa sasa ukisemekana wewe ni mwanaume mmoja lakini una wengi, wanawake wengi, hapo kutakuwa na shida kidogo kwa sababu pia mtu ni mtu na mtu pia ana zile feelings zake.
Mhm. Mhm.
Tukisema sasa kama nikuwe niko na mmoja hapa na mwingine pale na mwingine pale, huyu mmoja akijua bado nina mahusiano na ule mwingine, utamuumiza, si tu kwa kimwili bali utamuumiza hadi emotions.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, you will be, utakuwa ukiharibu emotions zake na ni unaweza pata ni wale watu kuheal ni very hard.
Mhm. Mhm.
So madhara iko pia kuna wengine unaweza patikana unacheat na wote wakuache wote.
Mhm.
Unaona sasa ukiachwa wote tena unakimbilia pombe, unakimbilia kamba, vitu kama hizo.
Mhm. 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 Wewe wakati uliwachwa huo wakati, ulipitia kipindi kigumu au ilikuwa tu ulichukulia kawaida?
Wacha niseme mi ni mtu wa karoho kadogo, wakati saa niliachwa, nilikimbilia pombe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kimbilia pombe, nayo pombe unajua tena ina madhara yake ukikunywa vile ambavyo ukipitisha kiwango.
Mhm.
So haikuwa kawaida, nilipitia mambo.
Mhm. Haya, mtaalamu wetu umesikia, ina madhara yake.
Mhm.
Wewe kama mtaalamu huwa mnafanya vipi ili kuwahusisha hawa vijana ambao mwanzo mapenzi tumekubali kwamba ina madhara yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kivipi?
Lakini mwanzo ni kusema hata kama unaenda kumpenda mtu, just first love yourself.
Mhm. Mhm.
Huwezi kuwa like you are able to love someone else na yet wewe mwenyewe hujipendi.
Mhm.
Kama kidogo nikuite dadangu. Kama kakangu alivyosema, wakati aliachwa alikimbilia pombe.
Pombe. Mhm.
Kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi, yani ile mapenzi yenye haikuwa nafaa yeye mwenyewe ajibakishe haikuwa amepeana yote.
Mhm. Yote. Mhm.
Lakini sisemi mpime mapenzi huwezi pima, but make sure you love yourself.
Mhm. Mhm.
And that's why like people like lakini yeye sahii tulikuwa tumekaa pale hivyo chini yeye nikamuongelesha, akakuwa ako fit, akajua like unajua tunaambiwangwa kila mtu experience is the best teacher.
Mhm. Mhm.
Alisoma na nini kitabu yake, lakini tata kwa kijana mwenye ako hapo hivyo nje mapenzi inampiga chenga pale hivyo, usikimbilie pombe, you can just come talk to me, ama utafute mwenye ako hapo hivyo karibu, mtaalamu, muongeleshe, mwambie it has been this and this.
Mhm. Mhm.
And again, kasisi mapenzi ndo tunasema si ya watoto, ni ya watu wazima.
Mhm. Labda hapo pia nilikuwa nataka kuja kwako nikuulize, mtu anafaa kujihusisha kwenye mapenzi akiwa na miaka ngapi hivi?
Mhm. Mapenzi it's not about age.
Mhm.
It's not about age.
Mhm.
But since you are umepitisha pale hivyo 18 au maybe 20, you are a responsible person.
Mhm.
Unajua pale hivyo life inakujanga na easy. Kuna the different people and they love you different.
Mhm.
Kuna huyu mwenye atakuja, yes, utamwambia maybe I'm not ready to start this and this, atakusikiza. Kuna mwenye tu anataka you prove it in another way yenye wewe hutaki. So like ukienda pale hivyo kwa mapenzi, just expect the unexpected.
Mhm. Mhm.
But juu kama unasikia tu like you are ready and unaweza fanya vitu zote zenye zinakuja nayo, then you are free to go.
Mhm.
Mm.
Alright. Asante sana mpenzi mtazamaji na vile vile msikilizaji. Kumbuka kwamba tuna wageni watatu ndani ya studio na mapenzi siku hizi yamekuwa ni red flag kweli kweli. Kwa hivyo tukirejea tutakuwa tunaangazia kuhusiana na wanandoa na red flag ndani ya ndoa. Tunaye Morgan na vile vile Felix na mtaalamu wetu Cynthia Nyambura. Iwapo una swali, zungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Nitakuwa na pitia jumbe zenyu baada ya kipindi. Kipindi hewani ni Dira ya Mabadiliko. Tunachukua mapumziko mafupi na rejea na mengi zaidi. Usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Na mtazamaji, karibu tuendelee. Kipindi hewani ni Dira ya Mabadiliko. Nina Felix Waithenya na vile vile Cynthia Nyambura ambaye ni mtaalamu na Morgan ni mwanajenzi. Labda nije kwako mwanajenzi, ni changamoto gani ambayo huwa mnapitia mkiwa kwenye mahusiano, haswa wewe ambao umetuambia uko na wangapi?
Kila area.
Uko na haya, ni changamoto gani ambazo unapitia ukiwa kwenye hawa mahusiano?
Changamoto ambayo napitia ni wananilinganisha na wazazi wao.
Mhm. Mhm.
Nibuyie hii, nibuyie hii.
Mhm.
Jo, ni kama nina doo.
Wanaona una pesa. Mhm.
Lakini sasa venye hapo kuna hiyo ni madhara, si ndio?
Mhm.
Sasa kuna hiyo benefits.
Benefit.
Mhm. Ehe, benefit una benefit nini?
Kuna wasichana hii dunia wako na pesa.
Mhm.
Kuna ya kukutobokea sasa.
Mhm. Na huoni wanakuweka, so itakuwa ni kama anakuweka.
Siku nieka, one one phone call.
Ehe. Mhm.
Nitumie ruas, zinakaa.
Mhm. Mhm.
Sasa tena kuna hao wengine mbaya kama hao.
Mhm.
Nibuyie hii.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa.
Changamoto ni nibuyie.
Mhm. Haya, nije kwako. Labda sasa hivi sijui kama uko kwenye mahusiano, lakini ulipokuwa kwenye mahusiano ni changamoto gani ambayo ulikuwa unapitia wewe?
Ni changamoto ni mingi na moja ameitaja,
Mhm. Mhm.
wanakuona wewe kama mzazi.
Mhm.
Changamoto ni mingi. Vile vile unajua tena kuna wale ambao wana ile wivu, hawataki hata wakikuona ukiongea na mtu mwingine inaleta shida.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Saa changamoto ni mingi sana.
Mhm.
Naam.
Haya.
Mhm.
Ni changamoto gani ambazo wewe kama mtaalamu umeletewa?
Mhm.
Maana naamini kuna kesi ambazo umeletewa. Ni changamoto zipi ambazo haswa zinasumbua wapenzi?
Mhm. Mhm. First thing first, I would say lack of communication. Yeah, lack of communication.
Mhm.
Kuna sasa unajua sana sana wenye wanakujanga ni watu wenye wako married.
Mhm.
Unapata pale hivyo mkiwa pale hivyo talking stage after umeoana kidogo pale hivyo ukiwa mwezi wa kwanza, wa pili, tatu alikuwa anakuongelesha vizuri, ako ile like ile ni kama ile communication inakuwa withdrawn.
Mhm. Mhm.
Like hadi ile emotion hana kwako.
Mhm.
Yeye ni aende kazi, tuseme kama ni bibi ama ni bwana, aende kazi, akuje jioni, alete pesa ama alete food, then hivyo tu, like inakuwa tu ni cycle, no hiyo intimacy, hiyo, hakuna hiyo love yenye ikuanga ya kitambo.
Mhm. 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 Mhm.
Unapata ni kama the moment umeingia kwa nyumba yake, ana withdraw everything.
Mhm. Mhm.
Mm.
Na mtaalamu, maanake ilikuwa nimesema tukirejea tutakuwa tunaangazia sasa wanandoa. Unaona mtu ana mke kwa nyumba, ana watoto, lakini bado anataka ile kuhanyahanya wasichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni nini haswa humfanya kutoka kwenye ndoa?
Mhm. Tunaambiwangwa mwanamke mwema ni yeye hujenga nyumba yake.
Mhm. Mhm.
Of course it starts with us ladies.
Mhm.
Hapa wanadada kidogo mtanisamea.
Mhm.
Because unapatanga for this man aende huko nje juu most of the time unapatanga, si always but most of the time, men ndo wanaendanga huko nje.
Mhm. Mhm.
Maybe we ni mtu wa kisirani, you don't wanaume you don't respect that man.
Mhm.
Mwanaume usipomrespect ni hivyo, he's done.
Anatoka. Mhm.
Like you don't listen. Learn to listen.
Mhm.
Mwanamke mwema ni mtu mwenye ana listen and understand. Usikuwe tu tena wewe kila saa mdomo yako iko juu juu, iko juu juu, hutaki kusikiza huyo mwanaume, atakutoka tu hivyo nje.
Mhm.
Na vitu zingine pale hivyo wanawake waoge na wawe wasafi.
Kwa hivyo hii ni sababu kuu ambayo inafanya mwanaume kutoka kwenye ndoa.
Mm.
Ah.
Anaenda pale hivyo, anapatana na kidosho, anaoga, ananukia vizuri, akimpeleka kwa nyumba yake ni safi.
Mhm. Mhm. Lakini ina maana alimpenda akiwa mchafu ndiye amlete kwake.
Yaani unajua pale hivyo mkipatana, I used to look good, but the moment nimekuleta kwa nyumba tena umeanza kuwa mtu mchafu, nayo atakutoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
And again, ukiwa pale hivyo nyumbani, this man is yours.
Wear sexy, acha kuenda pale hivyo ati venye alikuacha asubuhi na mapajama hivyo ndo anakupata jioni.
Mhm.
At least sometimes just wear good, look good.
Mhm.
Ndo ajuange tu hata nikienda nyumbani hata akuange eager kuenda home.
Mhm.
My beautiful wife, maybe leo nitapata ameni surprise na kared, unaona?
Mhm.
Mm.
Asante. Labda nije kwako Gen Z. Kuna hili jina ambalo linatumiwa sana kwenye mahusiano, red flag. Inamaanisha nini haswa kwenye mahusiano?
Yaani vitu zinaboo kwa venye vitu zingine wasichana hufanya zinaboo.
Mhm.
Kama wale wenye huvaa dress za blue ambazo zakaa kama mambochi, hadi huwezi tokea na yeye.
Mhm. Mhm.
Tena kuna ingine red flag ingine, anakula kushinda venye anakaa.
Mhm.
Msichana anakula, afikiria kesho.
Mhm.
Na wengine tena ndio huwa anasema hawaogi.
Mhm.
Unapata msichana huku juu ameng'ara, huku kwa miguu hivi ameparara hivi.
Mhm. Mhm. Haya, mtaalamu, kuna hili jina red flag limekuwa linatumiwa sana kwenye mahusiano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui wanamaanisha vipi?
Hiyo ni the negativities of a person.
Mhm.
Unapatanga maybe ni hiyo kama ya hygiene, hizo vitu negative zenye maybe hukuwa nazo ama unazionanga but you ignore.
Mhm. Mhm.
Lack of communication, poor communication, hizo vitu ndo hizo ma red flags kwa relationship ama kwa marriage.
Mhm. Mhm.
Mm.
Waithenya, we ulianza kuona red flag ndio ukajua hapa kimeumana au kulienda vipi?
Ni kama yeye aliona kwangu, sijui kwa sababu si mimi nilimwacha, yeye ndo alienda.
Aha. Mhm. Oh, yeye ndiye alikuacha. Mhm.
Labda yeye ndo aliona red flag.
Mhm. Na sasa hivi red flag sasa kwenye mahusiano manake umekapitia, imekufunza nini hiyo red flag?
Kunifunza?
Mhm.
Unauliza kunifunza ama ile
Hiyo red flag kwenye mahusiano sasa manake wewe umekuwa kwenye mahusiano, umejua mahusiano jinsi yalivyo. Sasa watu wanatumia red flag kwenye mahusiano, labda wanamaanisha nini?
Oh, unauliza na nafahamu jina red flag kivipi?
Kivipi kwenye mahusiano?
Oh, red flag ni zile vitu ambazo your partner anazifanya ama ako nazo, zile ambazo wewe hazikufurahishi.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm.
Unaweza pata kama vile Morgan amesema yule anavaa blue, yeye hafurahishwi na wa blue.
Mhm.
Mimi nafurahishwa na wa blue. Sasa hiyo ni red flag kwake, kwangu si red flag.
Mhm. Mhm.
Hapana, yale maskati huku juu.
Na umewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yana red flag wewe?
Naam, wasichana ni wachoyo.
Mhm.
Ile masaa unamguza hivi ni matendo, ile harakati ya
Intimacy.
hiyo. Unamwona anakuonyesha zi kuna El Nino. So unaona ile harakati ya El Nino ndo hapo unapata unatafuta hadi wengine.
Ehe.
Jo,
Hey, unazungumza na mafumbo. Ukisema El Nino unamaanisha nini kwa ule ambaye haelewi?
msimu ya mvua ambayo mi nairada kwa venye sisi tunaisema watu wazee hapa.
Mhm. Ehe.
Mi sijui venye labda mtaalamu akuelezee.
Mhm. Labda mtaalamu, wewe umewahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yana red flag?
Mhm.
Mm.
Yeah, of course. But zingine unapatanga hadi si red flag.
Mhm.
Zingine mtu unasemanga, hey, mtu mtall, sijui mwenye hana ndevu, huyo ni red flag. Sasa hiyo si hiyo ni maumbile ya mtu.
Mhm. Mhm.
Hiyo hakuna venye ni red flag. It's a misused word by the way.
Utanini. Mhm.
Because hiyo zinafaa kuwa na action na vitu. Ama anasema, hey, mtu anavaanga slides. Ah, huyo ni red flag.
Mhm. Mhm.
But nishaikuwa tu hapo.
Mhm.
Mm.
Waithenya, ulikuwa kwenye mahusiano na yalipita. Je, ni red flag gani ilifanya ukaondoka au ukabadilika?
Kuna hii ambayo haiwezi toka, unajua tena mapenzi ni tamu ukiwa na the right partner, yule ambaye anakuelewa, yule ambaye anakusikiza, yule ambaye hakuitishi zile pesa, zile ambazo huna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua tena sisi kama mimi, siyuko stable vile, lakini unapata mtu hataki kukuelewa, anakuitisha pesa na lazima umpe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hiyo ni red flag kwangu.
Mhm. Mhm. Sasa mtaalamu, kwako Huo mnasaidia aje hawa watu ambao wanapitia kwenye mambo kama haya?
Mambo ya red flag, it's, yeah, if it's a behavior, of course it can change.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu unaweza change, but huwezi niambia ati mi nilikuwa nampenda, but venye niliona Waithaka ako na ndevu kuliko huyu, mi nikaamua tu niende kwa Waithaka juu yeye ni red flag juu hana ndevu.
Mhm.
Hiyo ni maumbile, kuna vitu huwezi change.
Mm.
Kuna vitu huwezi change.
Mm.
But kuna hizi tu tabia unaweza change. If tuseme, kuna watu maybe they are very poor in communication.
Mhm. Mhm.
Kuna mwenye hatakangi mtu mwenye anamweka sana kama mtext, sijui nini. Hizo vitu ni vitu tunaweza change. Na again, as a grown up person, we are supposed to understand.
Mhm.
Si kila time ati hapo mnaitana sweetheart na babe na nini.
Mhm.
Kuna masaa ya kazi, si watu wote wako idle.
Mhm. Mhm. Na ni hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kujiepusha na mambo kama haya?
Mambo ya red flag.
Mhm.
Of course there's no one perfect. Kuna vitu huwezi potelea.
Mhm.
Huwezi kaa pale hivyo. Kama unaona huyu hakufurahishi, wanawake wote hawakufurahishi, chukua matope katengeneze wako.
Mhm.
Kwa sababu huwezi leta huyo binti mwenye unataka ama mwanaume mwenye unataka ako na everything you want.
Mhm. Mhm.
Of course maybe unaweza taka ako kama Morgan, hivyo ni mrefu, ana ndevu, ana macho inakaa vizuri, yeye ni msomi, ako
Si ndo tuko.
Mhm.
na tena unapata Morgan tabia yake ni mbaya kabisa.
Mhm. Mhm.
But huyo ndo wako.
Mhm.
Amesema nyi ndo mko.
Si ndo tuko.
You have to learn, like ukipenda mtu, love that person with his or her perfection na imperfection bado.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu hatuwezi change.
Mhm. Haya, sasa tuingie kwenye mitandao ya kijamii, maanake tunaangazia mahusiano, mapenzi na ndoa. Mahusiano ya mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanasema wanapatana kwenye mitandao ya kijamii lakini kupatana watakuja baadaye.
Wanapatana.
Kuna huyu ambaye anasema mimi usiwahi niposti. Watu kama hao.
Kuna wenye hadi wanasema mi usiwahi ni post.
Mhm. Mhm.
Wewe unaweza postika.
Mhm.
Kuna wengine wanapiga
Labda sura pia ipendeze.
enyewe utapata kuna wengine wanakuwaga mali safi.
Mhm. Mhm.
Lakini style ambao wanapiga picha haifurahishi, haiwezi postika.
Mhm. Mhm.
Mi hadi heri nikudanganye sina bundles ama sina wifi ama sina simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa tena hiyo ingine ulikuwa unasema ni
Mhm. Hawa ambao wanaleta shida kwenye kupostiana kwenye maybe mitandao ya kijamii. Yeye labda ana sura nzuri, ana figa nzuri ya kuonekana kwenye mitandao, lakini yeye hataki kuonekana. Labda wewe hataki wewe umposti, maanake anajua wewe ukimposti kuna mtu labda atamuona, ajue ah, huyu ananicheat.
We masaa ingine inakuanga ni riski.
Mhm.
Unaweza anika hivi ukisema ni mama, upate kijana wote kila mtu rafiki yako ako DM.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio inatokea masaa ingine kupostiana saa haifai.
Mhm. Na labda Waithenya, wewe unaamini mitandao ya kijamii kuposti mambo kaa haya?
Mm. Kupost si vibaya kwa sababu ni wako, lakini kama hataki kupostiwa, muache.
Mhm. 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 Ana sababu zake. Mhm.
Kama hataki kupostiwa, si lazima uposti.
Mhm. Haya, mtaalamu tusaidie hapo.
Mhm.
Mitandao ya kijamii najua siku hizi imekuwa ndio inavuma sana. Hata watu wanandoa wanaleta masuluhisho yao kusuluhisha kile ambacho wanapitia, kile ambacho wangesuluhisha kwenye bedroom wanakuja kusuluhisha kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm. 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 Yeah, hapo na hapo unajua it's all about agreement. If sitaki kupostiwa usiniposti. Si ati na sitaki kupostiwa juu niko na mwingine, hapana.
Mhm. Mhm.
Na again tunaambiwanga huwezi enda if kitu ni ya thamani sana, huwezi enda nayo kuianika kwa mitandao ya kijamii.
Mhm. Mhm.
Pale hivyo maybe kuna mwenye na kupost akupost tu na maybe ni wewe tu unaona. Amehide kila mtu, ni wewe tu unajiview peke yako.
Mhm.
So hiyo ya kupostiana na venye tu sahii tunaona TikTok, YouTube, watu hawana siri.
Mhm.
Kila kitu yenye wanafanya wanapost.
Wanapost, aha.
Those they after money, hao wako after pesa na after followers na after likes.
Mhm. Na
They're just faking. Tunaambiwangwa hii kikombe kwa social media inakaa hivi.
mhm.
Lakini hujui kama imevunjika the other side.
Kwa hivyo pia mitandao ya kijamii inawaficha, especially kutumia filters.
Inawaficha. Hawapostingi the negative ama hizo fight za nyumba.
Mhm.
Wanapostingi kila time ni mapenzi.
Mhm. Labda tu swali kwa sekunde sekunde, unaamini kwamba ukikutana na mwanadada kwenye mitandao ya kijamii, kuna wale ambao wanaanzisha mapenzi kwenye mitandao, hawajawahi patana, unaamini hiyo? Mhm.
Utapata mkono, mtu ako na mkono fupi kushinda ingine.
Asante. Labda nikuje kwako. Kuna wale ambao hawajawahi patana kwenye mitandao ya kijamii, walianza mapenzi yao kwenye, lakini hawajawahi patana. Je, unaamini kwamba hiyo mapenzi itadumu?
Kuna wengine itadumu, lakini kuna wengine haiwezi dumu. Kama ni wako na mmepatana kwenye mitandao, siku moja mtapatana.
Aha. Mtaalamu, tukimalizia.
Mi ningesema every love story comes different. Kuna mwenye watapatana online, kwenye tutapatana kwa choo ya kanjo pale hivo ama kwa street. Ni different. So it still works.
Kwa hivyo pia ya mitandao inafanya kazi.
Yeah.
Alright. Labda tu kwa sekunde useme kitu, uongeleshe vijana kuhusiana na mapenzi kwa haraka haraka tu.
Mi nitaambia wasichana kitu, si ndo tuko, hakuna kina Alejandro.
Asante. Waithenya.
Mi ni kuambia situation come, it's either you learn or unlearn things.
Aha.
So mi nikimalizia, I go by the name Cynthia Nyambura. Kwa vijana, if you're not ready to fall in love ama kuwa kwa relationship na kuwa committed, just stop it.
Naam, asante. Tumekuwa na Felix Ithenya, Cynthia Nyambura na vile vile Morgan ambaye ni Gen Z. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi. Tupatane hapo kesho ikiwa ni segment ya story yangu. Wiki ijayo tulikuwa na Brenda Kinya, tutakuwa naye kesho ikiwa ni sehemu ya pili. Kwa hivyo usikose, huo ni usiku mwema. Imekuwa ni dira ya mabadiliko, inafahamika kama Pius Kariuki. Kwa heri.